Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Sauti sio mwingine ni Simba Simba, tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dokta wenyu Talemwa Buza, aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Alhamdulillah, alhamdulillah. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu, Baba wa viumbe vyote, aliyeumba mimea akazipa nguvu, aliyeumba jiwe akazipa nguvu, aliyeumba wanyama akawapa nguvu. Na kuomba jioni ya leo, naomba hii somo ambao nitaonyesheni hapa iwe ni somo ambayo itasaidia binadamu. Naomba nisiseme maneno ya uongo mbele ya mamilioni za watu. Naomba Mungu nipe maarifa na nipe hekima, unipe busara na unipe kila ambacho nitatamka hapa iwe ni ya ukweli. Ewe Mungu nisaidie. Nimehapa kwa hii somo ambayo nataka kuwafunzeni jioni ya leo. Nipo hapa karibu na mti ambao inaitwa kifa uongo. Juu jamani, nimekuja jioni imeshajibana bana, juu huwa ni ule mmea ambao ukiigusa huwa inajibana, kifa uongo. Hii dawa jamani, nina hapa hii dawa nawapa dawa kiboko kwa wale ambao wanatafuta biashara, wale ambao wapo na kesi kotini ambao zimezidiwa, kwa wale ambao wapo na tatizo ya kukataliwa, na kwa wale ambao wapo na tatizo kwenye ndoa. Hii dawa ipo na uwezo wa kutibu tatizo zaidi ya 11, lakini nitawapa tu tatu biidhnillah. Kama mtajaliwa, mtazidi kufuatilia somo zangu na nitawapa tena kwa mada ifuatao zile ambazo zimebaki kwa utaratibu. Kama utakuwa mgeni kwa hii channel, naomba subscribe, ushare kwa watu wengine, ucomment na ufinye alama ya kengele ambayo itatokelezea, ili nijue baadhi ya watu ambao wanafurahia somo zangu na wale ambao wanaamini kwa somo zangu. Basi ukiwa umefinya alama kengele na hiyo alama ya mwekundu, utakuwa nikiweka mada zangu utakuwa unapata somo zangu hapo kwa hapo ili ujifaidi nayo. Hii dawa utaitumia kivipi kama wewe ni mtu ambao unaenda kutafuta kazi na kazi ambao umeahidiwa, kuna baadhi ya watu wengi ambao wanahitaji. Utatafuta mzizi wa huu mmea wa katikati na uichume usiku, ukuje na jembe ukaichimbe usiku wa manane ukiwa huchi. Jamani, nawaambia ikikataa kufanya kazi naacha uganga. Ikikataa kufanya kazi nimesema naacha uganga. Huichume kwa manuizi yako na utafute mti ambao inaitwa mtambla chiro, pia upate unga wake. Hiyo unga wa mtambla chiro utaweka mdomoni asubuhi, na utachukua hii mzizi utasugua nayo meno yako kwa manuizi yako, kwa pale ambapo unaenda, kama ni kazini wapi, kama ni kesi kotini, utaongelea kwa maneno yako. Kama upendwi, kama kuna mchumba wako aliyekuacha unataka kumuita, hivyo hivyo. Kama kazi pia ndo unahitaji, hivyo hivyo. Ile maneno utatamkia asubuhi, wallahi bidhinillah utaona matokeo. Kama utakuwa umeona matokeo, naomba unijulishe. Hii somo nimewapa bure, naomba nyinyi pia mpeane bure. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mshare kwa watu wengine ili pia wapate elimu.